The Western Tour trip na William Ruto. Nataka kuongea Ruto na Simba Arati, maandalizi ya 29th of this month, ile rally Ruto ataenda Kisii. Na kama unataka kufuatilia vizuri, nisikize kwa makini sana ndio uweze kuelewa. Simba Arati kuna siku alikuwa amepanga kuja Kisii County homecoming. Ilikuwa atoke Chebirati akuje Keroka, akuje Keumbu, akuje Kisii. Intelligence ikamwambia people will stone your vehicles, people will resist you. Wakaamua kuahirisha hiyo mpangilio na William Ruto na kina Osoro, kina Zaheer Jhanda ni wakuja kufanya mkutano wenye ungefanyika ukakuja kufanyika leo hii pale Kisii. Kuna kitu hapa nataka niwajulishe muweze kuelewa. Kwa hii rally imepangwa ya Western Kenya, imeguza mpaka Nyanza pande ya Kisii. Kuna venye ya Kisii imepangwa in a special way. Kulikuwa na meeting ya kupanga rally ya Kisii differently from these other rallies in Bungoma, Kakamega, Busia na kwingine. Acha niwaambie ya Kisii mbona imekuwa treated special is because Dr. Fred Matiang'i, who is also a competitor wa William Ruto, that's how different walipanga. So leo chenye imefanyika pale Kisii County, mkutano ya Simba Arati eti homecoming pale stadium, walikaa chini wote wakapangana, Simba, Osoro, Ogamba, Migosi, huyu CS wa education, Japheth Nyakundi, Zaheer Jhanda na huyu hawa wa mama wote kaunti mbili, Matogoro na huyu mwingine wa Kisii, Steve Mogaka na wengine. Wakapanga, let's test waters because Kisii of all these rallies zimefanyika Western Kenya, Kisii will be a bit tricky, will be a bit complicated, a bit complex because of Matiang'i's presidential candidature 2027. So will Kisii's board also, depending on the recent rallies zenye zimefanyika by the United Opposition ni Kisii. So they decided to test waters. Munisikize sana kwa makini. Waliamua kutest waters before Ruto akuje 29 Kisii. Hivi ndio kumeenda, munisikize sana. So because they wanted to create a political perception na wa mobilize zaidi ndio ionyeshane kuwa bado Simba na ushawishi Kisii, kura za Ruto ziko Kisii. Walienda wakahaya watoto kutoka Kisii Polytechnic, wakahaya watu, mliona wengine walikuwa wanalipwa pesa, wanabebwa na magari kusafirishwa kuja stadium ya Kisii to create a political perception. Why can't you tell Ruto the truth? Why can't you tell Ruto the reality? Hakuna kura Kisii County za William Ruto na Nyamira, hakuna kura in Gusii za William Ruto. Instead ya kupanga vipindi kila siku, mnapanga vipindi kupotosha taifa, kupotosha public. Wakisii wangapi? Hata kwa hii clip yenye natengeneza hapa, hii yenye naendelea kuongelelea hapa, well researched, watapigia William Ruto kura. Wengi wao wenye walikuwa hata kwa hiyo stadium, wengi walilipwa pesa na mmeona hizo clips zikitrend everywhere. Wanaulizwa harambee ndio waseme two term, wananyamaza, wanawaangalia hivi, wanashindwa wataongeaje two term, na wao ni watu wa Matiang'i, wameenda kuchukua pesa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. How Simba, how do you want to lie to your conscience? How can you lie to your conscience? You know very well these people are Matiang'i supporters. Ni watu wanaamini uongozi wa Dr. Fred Matiang'i na unataka kuwapotosha. That's why mmeshinda viongozi wanaongea hapo, political rejects wengine wanaongea hapo. Acha niwaambie kwa nini nimesema hii maneno yote. Mpaka Maangi, Joash Maangi amekuwa mobilized akatoka pale mahali anafanya kazi yake ya ambassador, amekuja Kisii. Wakuje kuleta watu, watafute mbinu ya kumobilize watu wakuje pamoja, wa create hiyo political perception that it is William Ruto. Hata ukiwa mjinga level gani, Kisimu gani ataacha Matiang'i aende kusupport William Ruto ambaye ni mtu si wa jamii yake? Eti sababu Osoro amesema, eti sababu Simba Arati amesema. Wapi? Ulisikia wapi? So I want to tell the countrymen and the women, Kisii or the Gusii people are solidly behind Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na mimi nawaambia ile ukweli ya mambo, mtu yote asiwachanganye. Hizi ni vipindi mnaona zinaendelea Kisii, vipindi re, na wametumia mamilioni ya pesa to make sure uwanja imepata watu. Matiang'i never used a coin to pay people, to call gatherings, to call audience, to call people to rally behind him. People came voluntarily, walijitokeza kwa furaha, kwa amani, kwa upendo ya daktari. Kura hata moja itaenda nje. Riggy G, niamini venye nakwambia hapa. Kalonzo, amini venye nakwambia hapa. Eugene, amini venye nakwambia hapa. In fact, Martha Karua, amini. Mheshimiwa George Natembeya, amini. Hakuna kura hata moja itatoka nje ya Kisii to support William Ruto. And let me take this opportunity to tell William Ruto, stop being cheated. Use your intelligence properly. Uko na askari ambao wanafanyanga research. NIS, NIS iko aje ikwambie ukweli. Hakuna kura Kisii zitakufavor 2027. So hizi vitu mmeona pale Kisii County pale ndani ni vipindire, porojo, vitu watu wamesukumwa. Unaona mpaka maambassador wanatolewa nje, Maangi hajaionekana ground hata siku moja. Leo anakuja kuonekana. CS wa education ako busy involved in politics, alikuwa pale. Hawa viongozi wote walikuwa wa kisiasa hapo, wamekuwa pale wa broad based government fighting to find a way, what can we do so that Ruto can be received well in Kisii and Nyamira. Nawaambia hivi, ile rally ya Kisii isiwapotoshe. Ruto ukija Kisii ukanye makali ya kutukana Matiang'i. Wananchi wanakusikiza sana venye unaongea. Ukifika Kisii na Nyamira, hii matusi yako unashinda ukiendelea kutusi Matiang'i tukielekea hapo mbele si mzuri. Mimi nakuambia sababu I have done research from the ground. People are not happy the way you are abusing their son from home. Wananchi wa Kisii hawajafurahia hiyo. Na nimekuambia vizuri. Kumbuka Bungoma, Kakamega, Busia, venye unateremka hivyo haina presidential candidate. Ukifika Kisii kuna presidential candidate ambao watu wa Kisii wanataka umheshimu sana. He's trying to restrain himself asiongee ndio watu wakasirike, lakini jaribu sana ujue jinsi ya kuframe this. So Kenyans, share this clip ifikie William Ruto, ifikie all people in the country, ndio waelewe what was happening in Kisii County and on 29th. Andrew amesema. United Opposition. Kuna kitu tena nataka niwachanue kwa Ruto. Labda mumefanya hili jambo lakini hamjaelewa kidogo what is going on ndani ya Ruto. William Ruto has been cornered. He lost Mount Kenya. He has lost Kisii. He lost Western Kenya. He has lost in Nairobi. Ruto has received the one-term chance left, right, center like another president hajafanyiwa chenye naona. William Ruto in his mind, ndio nataka muelewe, in Ruto's mind amejua every crowd anakuanga nayo ni pesa amelipa. Every crowd. Ruto amejua the politicians he trusted wote wamemtema. Ruto amebaki na wale watu hawana uwezo wa kumdefend, including Kithure Kindiki, his deputy president. William Ruto is under duress stress. He is struggling politically. Three, he opted kufanya atafute namna ya kuown Kenya using the institutions we are seeing around, including Nairobi Hospital. He wants to take JKIA through huyu mjamaa mnasikia Adan. Malipo ya SHA ilikuwa imepangwa in a way, yeye ako na share fulani in it. Rigathi Gachagua na your team mkaenda mka expose all his dealings. Amepoteza power, amepoteza public trust, Amepoteza zile vitu zinaitwa mali, anatafuta yake kibinafsi. For all those reasons, amejua akimaliza mkutano venye hapa alikuwa Busia, akitoka watu wanaanza kumwimba one term, Ruto must go. Those are the things zimechangia Ruto amekasirika. So he has reached a point of despair. He's losing hope. So mkikaza kidogo hivi, Ruto hatakuwa kwa kinyang'anyiro hata 2027. Nawaambia ukweli wa mambo, mimi Andruch nimefanya hiyo research. So mkikaza kamba kidogo, alitafuta mbinu ya kuingia ndani yenyu awasambaratishe, anunue mmoja ama awekee watu fulani scandals, aongee story maybe za Alivayala, aone kama itawezekana hizo division zikwe. Akatuma wale watu wake maspaya, amepata nyinyi mmechangamka zaidi, you are alert. Spies hawakuweza kupenetrate. So sababu ya uchungu na hasira mumemleta Ruto hapa chini. So hiyo ndio hasira ako nayo, na going forward unaona hata vitu petty hapa kitu kidogo bado anaendelea kujibu Matiang'i venye Matiang'i alikuwa amemgonga mpaka leo hii. So Ruto has no future, has no political future. He is crippled politically. Alikuwa amemzoea Raila Odinga jinsi ya kumanage na kuhandle Raila Odinga. How can you manage Matiang'i? How are you going to manage Gachagua? You thought you could manage Kalonzo Musyoka. Kalonzo is safe in this team. How can you manage George Natembeya? You can't manage Martha Karua. These are sober-minded people. Subiri nitawaletea hiyo next episode. Na mkae chonjo, mkae standby. Niko na nyinyi, United Opposition. Tusonge mbele. Ruto, haya maneno yanafanyika sasa hivi yanakuangaisha. Nilikuwa nimekuona, nilikuwa nimekuambia, na ukafikiria ni mchezo nilikuwa nazungumza kama Enos. Si mimi ndiye nilikuambia Matiang'i anakukujia? Saa hii umegeuka sasa unaanza kujibu Matiang'i. Nilikuambia akifungulia na mambo bado. Si unajua mimi nakuambia maneno, mambo bado. Mimi namjua Matiang'i, mambo bado. Hii ni kionjo. Anakohoa kukohoa tu unaanza kumjibu eti sijui nini na nini na nini. Kuna mambo mingi sana iko reserved. Wait, kampeni bado. Matiang'i anakohoa mara moja. Ruto unaongea maneno 1,000 kwa dakika. Mambo bado. Huyo ni Matiang'i amekohoa. Gen Z watakohoa. Gachagua atakohoa. Musyoka atakohoa. Umeanza kupaniki hapa na bado uchaguzi. Eh? Tuko na miezi ngapi? 17. Utakuwa umefikishwa kiwango gani? Unaona, there is something hapa nataka niambie Wakenya, watu wengi hawajaona. Ruto amejibu lile swala la Gachagua alisema mambo ya kukonda. Nataka niwajibu, Ruto amereply that nini, hiyo question ya Gachagua. Amereply vizuri sana. Lakini ikamwangusha. Angalia venye ameanguka. Amesema sababu yeye anafanya mambo ya diet, sijui anaenda gym ama anakula ile kiwango yenye inafanya reason mambo ya kupanga nchi. Hiyo ni kitu imeumiza Ruto kwa roho. Ametafuta mbinu ya kuijibu sababu iliingia kwa Wakenya, ina maana yenye ilidemean William Ruto. So he's trying to counter it sababu ilimuaffect. So anajaribu kuicounter, alete majibu venye anataka, bado anakumbuka bado Gachagua hiyo kitu ilimpatia nguvu. Ruto, hii rally yako nitaichambua. Ukimaliza rally kutoka Kisii, nitaichambua yote. Your tone, your body language speaks you are going home. Let the people of Kenya understand that. Wait, you'll confirm what I'm saying in the next episode.
Asante sana. Huo ni Mheshimiwa Henry Rupche akimpasha Rais William Samoei Ruto kwa maneno makali, jinsi ulivyomsikiza akizungumza hapo, akifichua tu mambo mengi ambayo yako nyuma ya pazia, kama alivyozungumza hapo kwenye hiyo clip ambazo umetoka kuyatazama sasa hivi. Ameweza kuzungumza mambo mengi jinsi ulivyomsikiza. Ni jamaa ambaye amekuwa akimcriticize sana rais, na ni jamaa ambaye pia ni supporter mkubwa sana wa Rigathi Gachagua pamoja na Fred Okengo Matiang'i na wale viongozi wa upinzani. Sasa hivi ameweza kuja na madai ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip.
Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Henry Ruche. Kama uko na maoni, niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe, nakuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia jioni njema. Asante sana.